Rashid Athmani ni mjasiriamali, mhamasishaji wa zao la korosho. Kwa hivyo lengo nileta hapa studio ni kwa ajili ya kero ambazo zinatusumbua wakulima, hasa wakulima wadogo. Lengo langu ni kufikisha ujumbe kwenu na ufikie uhalisi wa upambanuzi kwa jambo ambalo linatuhusudu sana wakulima, kwa hasa kupitia upande wa pembejeo. Hali halisi ambayo ipo ni hali tete sana. Kwa mujibu wa majukumu ambayo nimejiwekea, nimeamua kufikisha jambo hili ila kupitia taarifa mbalimbali kwa viongozi wa nchi, ikiwemo bodi yenyewe ya korosho na nakala mbalimbali nimezisambaza kufafanua uhalisi wa jambo hilo. Kero kubwa mwaka huu kumeonyesha dalili mbaya sana. Wakulima wengi wamekosa dawa, na hizo dawa zimehamishwa na wasimamizi wa vyama vya msingi kwa manufaa yao, wakisaidiwa na watu ambao wapo juu yao. Taarifa hizi nimezifikisha sehemu mbalimbali na leo nazifikisha hapa kwa kubainisha na kupambanua uhalisi wa jambo hilo. Changamoto pamoja na neema hii ambayo wakulima wameifurahia, lakini wakulima wadogo wanapambana na vikwazo hasa juu ya upatikanaji wa dawa kwenye ofisi za vyama vya msingi. Dawa nyingi viongozi wa vyama wanahamisha na kuzificha na kupelekea wakulima wengine kukosa gawio hili la mama. Jambo hili limejenga mazoea mwaka hadi mwaka na muhimili wake mkubwa ni ulindanifu. Naamini kuwa viongozi hao wa vyama ambao wanatekeleza hujuma hii wana watu wao wenye vyeo ambao ndio vinara na wanawapanga njama kumdidimiza mkulima kwa manufaa yao. Watu hawa wanahamisha dawa kwa njia tatu. Mwaka jana 2024 nilibaini walihamisha kwa njia ya wakulima hewa na kudabo namba. Mwaka huu 2025 wakulima hewa hawapo, ila wamedabo na kutakatisha. Baada ya kubaini haya, ngazi ya kwanza niliyofikisha ni kuandika barua kwa mkuu wa bodi. Yaani yeye akapata hakika kama kweli jambo hili limefanyika, na kwa muungano wao na kwa uadilifu wake akapanga tume ya ukaguzi, na yeye tume inafanya kazi vizuri sana, inaendelea kukagua na wabainifu wanarudisha dawa. Hapo ninapoongea wapo wengi ambao wamerudisha dawa na baadhi wa wananchi wengine wanalitambua hili na viongozi wengine wamelibaini hivi, ikiwemo mkuu wa mkoa na wengine wengine. Na la msingi zaidi ni kwamba afisa ushirika yule ambaye mara ya kwanza aliwepo amesimamishwa na kumechaguliwa afisa ushirika mwingine ambaye sasa hivi yeye anasimamia jambo hili, na kwa uhakiki wake na Mungu mkono sana kwa juhudi anazozifanya. Hata kama mimi bado sijatambuana naye, lakini kwa juhudi zangu na juhudi zake zimeenda sambamba kwamba tayari ameshafanya hatua nzuri sana ya kuwasimisha mpaka wale waliobainika na hujuma hizo, na uchunguzi unaendelea. Hizo dawa ambazo zimewafikia wakulima, nina imani zimewafikia, zilizochukuliwa hizo zimefikiwa, ila sina uhakika kwa sababu wanakozitunza mimi sitambui, ila wanazihamisha na kuzipeleka sehemu maalum ambapo baadaye wanazigawa tena katika vyama vya msingi. Rai langu mimi ni kwamba watu wadhibitiwe na waonyeshe njia jinsi ya utekelezaji. Kwanza naamini kabisa kwamba wale ni wazuri kiutendaji, lakini wabaya kwa kutusimamia sisi wakulima. Kwa sababu gani? Wanakubali mwongozo. Na imani kabisa kwamba wanafanya jambo hili kwa mwongozo maalum, kwa sababu isingekuwa sare. Maana katika halmashauri ya mji wa Nanyamba ni vyama vingi sana ambavyo vina hitilafu, yaani imekuwa kama sare. Ndani ya kata 17 ni kata tatu tu, kata 4 tu ambazo zina uhalali, lakini kata 13 zote zimeingia katika mtandao mgumu. Kwa hiyo nina imani kabisa kwamba watu hao wana uhuru kabisa wa kushaurika, kwa sababu wameshauriwa kudhibiti ile dawa, kuhamisha. Lakini baada ya maamuzi ya ngazi ya juu walipolazimishwa warudishe, na hapo wamekubali kurudisha. Walio wengi tayari wameshaanza kurudisha na wengine wamekamilisha urudishaji wao. Kwa hiyo jambo hili nina imani kabisa kwamba hawa wakijengewa uwezo wa kutulinda wakulima wanafanyika.